Mtumishi wa Mungu Pastor Finias, ninakukaribisha kwenye ibada ya leo. Karibu. Kama una rafiki yako mwambie haraka sana, share, mkaribishe. Tunaanza kujifunza neno la Mungu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wakati unasikiliza, unajiandaa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, mkaribishe mwenzako, share, share. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza, tunakushangilia, tunakuazimisha kwa sababu ya uzuri wako. Asante kwa sababu ya mkono wako uliodari juu ya maisha yetu. Asante kwa kila mmoja atakayesikia na kujifunza, maisha yake yasibaki kama yalivyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya adui wa hatima. Somo letu ni nguvu ya maono, lakini mtu anaweza kuwa na maono ila asipojua adui wa maono yake, maono yake yanaweza yasitimie kwa sababu hajui adui zake. Adui yako ukishamjua, huyo adui hana nguvu kwa habari ya maisha yako, hana nguvu kwa habari ya hatima yako. Lakini adui anaweza akapata nguvu kwenye maisha yako pale usipojua adui yako ni yupi. Sasa nataka nikuonyeshe adui wa hatima ya mtu, adui wa maono ya mtu. Jumapili tuliona adui wa hatima ya mtu, tukaona ni usingizi, tukaona ni chakula, tukaona ni uvivu, tukaona ni aina ya vitu aina ya watu ambao anawafuata, anaambatana nao. Lakini sasa ninataka nikuonyeshe adui wa mtu sehemu ya tano, ambayo ni mambo tunayoyaona na mambo tunayoyasikia. Adui wa hatima, mambo tunayoyaona na mambo tunayoyasikia. Mambo tunayoyaona kila itwapo leo, kila siku, mambo tunayoyasikia kila itwapo leo, kila siku. Hayo mambo yanaweza yakakwamisha hatima zetu, yanaweza yakakwamisha maono yetu, yanaweza yakatuzuia kufika kule ambapo Mungu amekusudia tufike. Tuwe tunajua ama hatujui. Watu wengi wamekwama kwenye maisha kutokana na mambo mengi ambayo wanayasikia na mambo yanayoyaona. Mambo unayoyasikia kila itwapo leo yanaweza yakakujenga, yanaweza yakaijenga hatima yako au yakaibomoa hatima yako. Kwa hiyo unaweza ukaangalia watu wengi wamekuwa wazinzi kwa sababu ya aina ya sauti nyingi wanazozisikia. Nenda kaangalia wasanii, nyimbo za bongo nyingi zinazoimbwa sio nyimbo za kujenga jamii, sio nyimbo za kujenga taifa. Wanasifia zinaa, wanasifia mapenzi. Yaani wanaimba mapenzi, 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 mapenzi. Diamond ukisikia anaimba mapenzi, Harmonize mapenzi, na wengine wengi wengi mapenzi, kila kitu mapenzi. Na kwa sababu hiyo vijana akili zimeruka, zimetoka kichwani kwa sababu ya kusikia sana mapenzi. Na Biblia inasema kwamba usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Wanachokisikia kila itwapo leo kwenye media zote, kwenye TV, kwenye movie, mapenzi. Kwa sababu hiyo wamejikuta ni wazinzi. Yaani kizazi hiki kimejikuta kimekuwa kizazi cha nyoka na cha zinaa kwa sababu ya kusikiliza sana mapenzi. Mapenzi yamekuwa mengi kwenye masikio yao. Habari za mapenzi zinazosikika kwenye masikio yao kila sekunda, anasikia mapenzi, anayoyaona kwenye macho yake mapenzi. Akiangalia movie, katikati ya movie itaanza vizuri, ila mwisho wa siku inamaliza na nini? Na mapenzi. Kwa sababu hiyo kizazi kimeharibika kwa sababu ya nini? Ya zile taarifa wanazosikia za nini? Za mapenzi. Vijana wameharibika kwa sababu mapenzi. Ukimkuta mama mzee anaimba mapenzi, yani nyimbo anazoimba hazieleweki, kanyaga kanyaga, sugar sukari mpatie. Kwa sababu hiyo kizazi kimeharibika, kizazi cha kina Zuchu, Gen Z. Watu wameharibika vijana kwa sababu gani? Kila unachokisikia kila itwapo leo mapenzi, kiasi ya kwamba mpaka kitoto cha miaka 3, 4, 5 kinafundishwa kukata viuno, kukata mauno, mapenzi.
Unakiwekea nyimbo shuga sukari unampatia, unakiona kitoto kinaruka kinaruka kinaruka, kinajizungusha kinajidegua kidogo sana, kwa sababu kizazi kimeharibika kwa habari ya mambo wanayofanyaje, wanayoyaona. Sasa nikuulize swali, huyo mtoto unayemwonyesha hizo movie za uchi, hizo bongo flava, hizo nyimbo zisizoeleweka, unatarajia huyo mtoto hatima yake itakuwaje? Ataionaje maisha yake? Yatakuwaje maisha yake? Kwa sababu hiyo mambo tunayoyasikia kila itwapo leo yanao uwezo wa kuathiri maisha yetu, kuyaharibu maisha yetu, kuharibu hatima zetu, kubomoa maisha yetu. Kila itwapo leo mtu anaangalia picha za uchi, picha za ngono, unatarajia huyo mtu atakuja kuwa na akili kwenye ufahamu wake? Hapana. Matokeo yake anatoka hapo anataka kujichua, anawasha mapenzi, anataka kuzini. Kwa sababu gani? Anayaona kila sekunde, kila dakika. Nitakuthibitisha kwenye neno la Mungu ya kwamba vile unavyoviona vinaweza vikayaathiri maisha yake. Mfano Daudi, Mfalme Daudi siku moja amegoma kwenda jeshini, pepo la uvivu likamwingia, makamanda wake wameingia vitani, yeye akabaki. Siku moja anazurura zurura mtaani, ghafla anachungulia akaona mke wa mfanyakazi wake, wa kamanda wake, wa jemedari wake, yuko anaoga, yuko uchi. Alipomwangalia akamtamani. Baada ya kumtamani akaagiza aitiwe yule mwanamke. Alipoitiwa yule mwanamke akazini naye. Alipomaliza kuzini naye, baada hapo yule mama akabeba mimba siku hiyo hiyo. Baada hapo akaja amekaa siku kadhaa akagundua kwamba amepata mimba. Baada hapo akaamua kumwambia mfalme, bwana, siku ile ulinipa mimba. Sasa mfalme Daudi akaanza kuhangaika afanyeje? Akaamua kumuita, kuagiza wanajeshi wenzake wamuite yule kamanda aje alale na nani, na mke wake. Alipofika akasema, mimi siwezi kulala. Ninalalaje wakati taifa langu liko vitani, wenzangu wako wanapigana, mimi silali na mwanamke. Akaenda akakaa mlangoni. Baada hapo kesho yake binti akapeleka taarifa kwa mfalme ya kwamba bwana mzee amegoma kuingia ndani. Mfalme ndo akaingia tiriki za kumuua yule mwanaume, kwa sababu alijua kwamba akimwacha yule mtu kesho anaweza kuhatarisha maisha yake, anaweza kuhatarisha uhai wake. Akaingia kwenye dhambi ya kuua. Ila shida ilitokea wapi? Aliona kwa macho. Aliona, alipoona akatamani, alipotamani akafanya, akaingia kwenye dhambi ya kufanyaje? Ya kuua. Unaona? Kwa hiyo unaweza kujikuta unaingia kwenye maisha mabovu ya uuaji, ya uharibifu kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya tatizo gani? Ya kuona. Aliingia tamaa kwa sababu ya kumwona mwanamke yuko uchi. Baada ya hapo akaamua kulala naye. Alipomaliza kulala naye, kilichotokea hawakuishia kitandani, mpaka ikaingia dhambi ya kufanyaje? Ya kuua. Yale tunayoyaona kwa macho yanaweza yakawa sababu ya hatima zetu kufa. Yale tunayoyasikia kwa macho yanaweza kuwa sababu ya hatima zetu kuharibika. Mfano, kijana umekuwa vizuri, sio mzinzi, ila umeambatana na vijana wazinzi. Kila sekunde unasikia stori za uzinzi, unasikia stori za zinaa, unasikia stori za uharibifu. Matokeo yake roho ya uzinzi kamia ndani yako. Usisahau kila neno unalosikia lina roho nyuma yake. Yule mtu kama ni mcha Mungu, ukisikia maneno ya Mungu ataambukiza roho ya utakatifu ndani yako, ataambukiza roho ya uchaji ndani yako. Ila kama yule mtu ndani yake ana roho ya zinaa, ana roho ya kipepo, ana nguvu ya giza ndani yake, ataambukiza hilo giza ndani yako. Unajikuta automatic na unaanza kuwa mzinzi. Napendaga kutoa mfano wa kwamba hakuna mtu aliyeanzaga kuzini from nowhere tu ikatokea papo hapo akavaliwa na tamaa pale pale kazini. Hapana. Walianzaga kukutana na watu wenye roho za namna ile, wakaanza kuwafundisha hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, mwite na kuitia na kuitia na kuitia. Akamuita mara ya kwanza huyo akakosa cha kuongea, mara ya pili, mara ya tatu akajikuta tayari ameanza kufundishwa na namna ya kutongoza. Baada ya kumaliza kufundishwa namna ya kutongoza, matokeo yake akaanza kupiga matukio. Ndio maana unaoa mtoto wako kwa kudengua viuno, unamweka sugar sukari mpatie, sugar sukari mpatie. Mtoto wako ameshakuwa kama chizi. Katoto kadogo kanavaa chupi na kaoni shida ya kutembea na skini wavu, iko wazi kabisa, iko open. Nenda kaangalia hata walioanza kujiuza mitandaoni. Kabla hawajaanza kujiuza mitandaoni, hawajaanza kujipanga kama nyanya, kwa magulio wanadamu kwa magulio, walianza kuangalia picha za ngono kwenye simu. Matokeo yake chati chati chati, matokeo yake wakaanza kujipanga kama mafungu ya nyanya, wakaanza kujiuza.
Wakaanza kujiuza, ila walianza kuona kwa macho yao. Walipoona wakaona hiyo ni sehemu ya maisha yao. Baada ya hapo wakaanza kuchukua hatua ya kufanyaje, ya kujiuza. Leo hii ni watu wanaojiuza, ni madanga, ila ilianza kidogo. Hata tulianza kusikia kwamba 50 kwa 50, 50 kwa 50, taifa likasimama kusapoti 50 kwa 50. Ila leo hii nenda kaangalia 50 kwa 50 ilipopeleka ndoa zimeharibika. Ila walisikia wapi? Marekani. Viongozi wasiokuwa na akili na wao wakasapoti 50 kwa 50. Lini mwanamke akawa sawa na mwanaume? Matokeo yake walisikia na wakasema ndio 50 kwa 50. Ila babu yako hakuwahi, bibi yako alivyo na akili, aliyemzaa baba yako na mama yako, hakuwahi kumwambia mume wake babu yako kwamba 50 kwa 50 haki sawa. Matokeo yake ndoa zipo sasa hivi, divorce ni nyingi, taraka ni nyingi, 50 kwa 50. Lazima ukae chini uangalie maisha yako, taarifa unazosikia na taarifa na mambo unayoingiza kwenye akili yako, mambo unayoingiza kwenye ufahamu wako yanaweza yakakunyonga na kainyonga hatima yako. Mambo unayoyaona na mambo unayosikia. Sasa nataka kibibilia tuangalie kwa habari ya mambo tunayofanyaje, tunayoyasikia, mambo tunayoyasikia. Utaniangalizia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume sura 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Tutaona zile habari za Anania. Anania na Safira waliona siku moja kuna mtu alijitoa, watu wakijitoa mali, wakijitoa viwanja, wakijitoa mashamba, wakiuza mali zao kwa ajili ya kusapoti Injili. Na wanakuja pale wanakaa na mitume, wanakula na mitume. Nao wakasema, Bwana, kwa sababu hiyo na sisi tumeona Roho Mtakatifu ametusemesha na sisi tunaamua kuuza eneo, tumelitoa eneo kwa ajili ya Bwana. Wakaenda wakakiuza kiwanja. Walipomaliza kukiuza kiwanja wakaleta fedha. Kwanza wakashawishiana kati ya mwanamke na mwanaume, wakaambizana, Bwana, hizi hela inabidi tutunze kiasi fulani, kiasi fulani ndio tupeleke fungu fulani, liwe fungu letu, fungu fulani ndio liende kwa kanisa. Roho Mtakatifu alivyo na jicho asivyofichika, akamuona Anania na Safira wakiwa wanadanganyana. Baada ya hapo akapeleka taarifa kwa nani? Kwa Petro. Walipofika kwa Mtume Petro, Mtume Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo kumwambia Roho Mtakatifu? Mbona ukuogopa? Mbona ukuogopa? Anania, kwa sababu tayari shetani alikuwa ameshamjaza uongo ndani ya moyo wake na moyo wake umekubaliana na ule uongo. Baada ya hapo Anania tunakuja kuona anakubali kudanganya, anakufa mbele za watu. Na mke wake akaja, kwa sababu alikuwa ameshalishwa sumu tayari, sauti ile imeshaingia masikioni mwake, ameshakubaliana na mume wake, agano limeingia. Anashangaa, anafika naye Mtume Petro anamwambia, hii hela ndio mliouza? Naye akamwambia ndio hela tuliouza. Ni kweli? Ndio. Akamwambia, kwa nini mmekubali shetani awajaze uongo? Kwa nini mmekubali kumdanganya Roho Mtakatifu? Angalia, miguu iliyomtoka kumzika mume wako itakuja kukuzika muda sio mrefu, atakuchukua kuzika. Pale pale akaanguka, akafa, wakambeba, wakapeleka kuzika. Biblia inaendelea, ukifika mstari wa 5, ule mstari wa 5 Biblia inasema kwamba wale watu walipoona wakajawa na hofu. Hofu iliwatawala baada ya kuona. Walipoona hofu kuu ikafanyaje? Ikawaangukia. Nini walichokisikia? Shetani akawajaza uongo ndani ya masikio yao. Automatic wakapoteza hatima yao, wakapoteza direction, wakapoteza mwelekeo. Right, wasingemsikiliza shetani wasingeweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hivi leo ambavyo unaweza kuwasikiliza watu wengi wanakwambia hali ni ngumu, uchumi haueleweki, maisha hayaendi, ila usahau kuna watu wanaendelea kununua magari, usahau kuna watu wanaendelea kununua majumba, usahau kuna watu wanaendelea kujenga. Wakati unasikia hali ni ngumu, wakati unasikia vyuma vimekaza, kuna watu wanaendelea kujenga, kuna watu wanaendelea kufanya vitu vizuri, kuna watu wanaendelea kununua magari, kuna watu wanaendelea kufungua biashara na miradi mikubwa. Ila wewe wakati unasema hali ni ngumu, ukiambatana na wale watu ambao wanakuambia hali ni ngumu, hali ni ngumu, matokeo yake na wewe utaiona hali kwa ni nini? Ni ngumu. Nilisema hivi, ukitaka kuijua hatima yako kwa ukubwa na kwa mapana, iangalie kutokea ndani yako. Usikubali kusikia Jiangalie kutokea ndani yako. Yamkini hali na mazingira vinaweza kuonyesha kwamba maisha ni magumu, maisha hayaeleweki, maisha sio mazuri, maisha ni mabaya. Watu wasikupe sapoti, hali na mazingira zisikupe sapoti. Ukamgeuka kulia mtu asikupe sapoti, uliyemtarajia uliyemtegemea akupe sapoti asikusapoti. Ila jicho lako likiangalia huku ndani, yule ambaye Mungu amemuumba kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4 na ule hadi ule mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5.
Inasema, neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana lilinijia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo
kabla sijakuumba katika tumbo nalifanyaje?
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu na Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema. Alijiona yeye, alijiona yeye. Hali aliyoiona ikampelekea kukataa ahadi ya Mungu na agano la Mungu na mapenzi ya Mungu. Kitu ambacho kilimpelekea kukataa ni kujiona yeye ni mtoto. Alijiona kwamba yeye ni nani? Ni mtoto. Mungu akamwambia, Bwana mzee, usiseme hivi ya kwamba mimi ni nani? Ni mtoto. Usiseme kwamba mimi ni mtoto. Alafu ukienda mstari wa 11, mstari wa 11 na 12, neno la Bwana likamjia tena Yeremia kusema, Yeremia waona nini?
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndiyo. Yeremia waona nini?
Nikasema naona ufito wa mlozi.
Nikasema ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema Yeremia. Sasa angalia, maono ya Mungu hayaendani na maono ya Yeremia. Maono ya Mungu, Mungu analiangalia neno lake ili alitimize kwenye maisha yako. Wewe unaona hali ngumu, wewe unaona mazingira hayaeleweki, wewe unaona uchumi hauendi, wewe unaona kazi hazieleweki, ila Mungu anasema mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Neno gani? Katika kubariki nitakubariki, hakika katika kuzidisha nitakuzidisha, katika kuongeza nitakuongeza. Unaona, neno la Bwana likamjia kusema, unaona nini? Akasema ninauona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, hakika waona nini? Waona vema, ila mimi Mungu ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Usipojijua na ukajiangalia ya kwamba wewe ni nani, utajikuta kwenye maisha unapoteza mwelekeo, mambo unayasikia. Kijana, unahitaji kuwa mtakatifu, unahitaji kuishi maisha matakatifu, alafu unapenda kusikiliza bongo, unapenda kuangalia movie, unapenda kuangalia season, unapenda kuangalia vitu visivyokujenga, unashinda kwenye kamari, unashinda kwenye betting, alafu unasema kwamba mimi nataka kuwa bora, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu mahiri. Wewe sio mahiri, wewe ni dhaifu. Kitu kitakachoweza kuijenga hatima yako ni kila ambacho ni kitu kile ambacho nakifanya ni jambo sahihi ambalo unalolifanya linaloijenga hatima yako, sio vitu vinavyopoteza muda, sio vitu vinavyokula muda. Unakaa unaangalia makatuni, unakaa unaangalia vitu ambavyo havifai, unakaa unaangalia vitu visivyokujenga, unapoteza muda wako. By the time lazima ukae chini uangalie ni nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ishi sawasawa na kusudi la kuumbwa kwako, ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mapenzi gani ambayo Mungu ameweka ndani yako? Kusudi la kuumbwa kwako. Jijue ya kwamba wewe ni nani, jitambue ya kwamba wewe ni nani, jua ya kwamba unatoka wapi unaenda wapi.
Amen. Amen. Amen.
Alafu anza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Anza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anza kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Usikae pale ulipo. Anza kuishi sawasawa na kusudi la kuumbwa kwako.
Amen.
Sio kila mtu atakayekuja kwenye maisha yako ni wa kumsikiliza wewe.
Amen.
Mtu anakwambia hali za kuchoka kila mtu hapo leo, anakwambia umaskini, anakwambia mambo yasiyofaa, mambo ambayo hayawezi kujenga hatima yako. Unaona mtu mtazamo wake kabisa ni mbovu, unaona mtu kabisa mwelekeo wake wa maisha yeye mwenyewe haueleweki, alafu nawe unakubaliana na mtu wa jinsi hiyo. Sio sawa, sio sawa. Mambo unayosikia kila mtu hapo leo, mtu unamsikiliza mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye ameferi, ndoa yake imemshinda, uchumi wake umemshinda, maisha yake yamemshinda, alipo ajua atoke wapi aende wapi. Alafu nadhani yule mtu atakufanya usonge mbele, atakufanya upige hatua, atakufanya uende wapi.
Lazima uangalie yale unayoyasikia, yale unayoyaona kwa macho. Ninataka tuangalie yale ambayo tunayasikia kwa macho. Jambo la kwanza, ukiangalia mtu, ukimsikiliza sana mtu ambaye moyo wake umeshakata tamaa, muda sio mrefu atakupandikiza roho ya kukata tamaa, kwa sababu mtazamo wake sio sahihi, mawazo yake sio sahihi. Ukimsikiliza mtu ambaye ana roho ya kukata tamaa, yeye maisha yake ameshajichokea, ameshakata tamaa mpaka hapo alipo. Ukimwangalia huyo mtu sana, ukimsikiliza yule mtu sana, muda sio mrefu nakwambia utaishia njiani. Lakini ukimwangalia mtu ambaye ameferi kwenye maisha, mfano ameferi kwenye ndoa, unataka akupe ushauri gani? Huyo ndo mtu ndio mentor wako, ndio mshauri wako. Unataka kushauri nini? Unadhani atakushauri nini? Unamwambia na mimi ndoa yangu inapitia, ndoa yangu inapitia. Atakwambia mwache, kwa sababu na yeye ya kwake aliachika, aliacha. Roho iliyoko nyuma yake ndiye itakayokushauri. Hata kushauri jenga, hata kushauri vumilia, hata kuwa na hekima ya kwambia fanya hivi hapa. Atakushauri nini? Yeye kama anazo hekima, atakupa hekima gani ambazo yeye hajazitumia zikamfanya afaulu, zikamfanya yeye ashinde? Kwa kaa chini, angalia. Sio kila mtu akumsikiliza. Mtu aliyeferi kwenye maisha, ameferi kwenye uchumi, ameferi kwenye ndoa, Ameferi kwenye huduma, alafu huyo mtu ndo unampa masikio kumsikiliza. Ndio mtu unayekaa chini kumsikiliza, kusikilizana naye. Uwivu nadhani atakupandia mbegu gani? Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mithali sura ya 27 mstari wa 17? Mithali sura ya 27 mstari wa 17. Usijifunze, sio kila mtu akumsikiliza kwenye maisha, sio kila mtu akuambatana naye kwenye maisha, sio kila mtu akumwangalia kwenye maisha, sio kila mtu akumsikiliza kwenye maisha. Kaa chini, angalia, sio kila mmoja utaambatana naye. Mithali sura ya 27 mstari wa 17.
Inasema, chuma hunoa chuma,
Chuma unoa chuma,
ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
ndivyo mtu aunoavyo mtu wa uso rafiki yake.
Uso wa rafiki yake.
Chuma unoa chuma, chuma unoa chuma. Mtu wa jinsi yako ndiye atakaye kunoa na wewe ukawa sawasawa na yeye alivyo. Mimi nampenda sana Baba Bishop Dickson Cornel Kabigumira. Ukiangalia aina ya wachungaji anaowatengeneza ni sampli yake, ni designer yake, hawaogopi, sio vilaza, sio watu wa kuishia chini. Why? Kwa sababu na sisi tunatoka tunakuja kama yeye alivyo, kwa sababu baba alivyo ndivyo na mwana alivyo. Unaambatana na watu walioferi, matokeo yako unatarajia nini? Lazima uferi, lazima uferi, lazima ukwame, lazima uishie njiani. Watu wenye mtazamo finyu, mtu mwenye mtazamo finyu hawezi kuongoza. Unanorewa na mtu mwenye mtazamo sahihi, unanorewa na mtu mwenye mtazamo sahihi, unanorewa na mtu mwenye jicho sahihi, unanorewa na mtu ambaye ana mtazamo wa aina yako, anayeweza kuiona kesho yako na akaichonga, akaitengeneza, akailea. Ndio mtu wa jinsi hiyo unayetakiwa kuambatana naye. Sio kila mtu utaambatana naye, sio kila mtu ataichonga hatima yako. Chuma unoa chuma, chuma unoa chuma. Unamsikiliza nani wa kuchonga wewe? Unamsikiliza nani wa kutengeneza wewe? Mtu mlevi unatarajia atakwambia acha pombe? Mlevi mwenzako atakwambia acha pombe. Mzinzi mwenzako atakwambia acha uzinzi. Mgomvi mwenzako atakwambia acha ugomvi. Mrafi mwenzako atakwambia acha urafi. Mwenye hasira mwenzako atakwambia acha hasira. Maskini mwenzako atakwambia pambana utoke kwenye umaskini. Aliyeferi mwenzako atakwambia pambana utoke uache kuferi. Haiwezekani. Haiwezekani. Biblia inasema kwamba enenda na wenye hekima na utakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu atafanyaje? Ataumia. Iko ndani ya mpumbavu kuumia. Unakaa unasikiliza vitu visivyokujenga. Movie ya kwanza, movie ya pili, ya tatu, ya nne, ya 130. Akili zinafanya kazi. Unatarajia kuwa mama bora, unatarajia kuwa baba bora, unakaa betting muda wote unasikiliza biko. Biko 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 biko, oh, mambo yasiyofaa, mshiko nje nje, betting. Hivi unadhani utatoboa? Unaonoa kama unasikiliza, nakwambia Nimeweka shilingi 2,000 nimepata 20,000. Ila zile anazopigwa akwambii, mikeke inayochanika akwambii, anaugua mwenyewe. Kamara anazocheza akapigwa akwambii. Anapopata 20,000 akwambia nimepata 50,000. Ile 50,000 wiki nzima ameshapoteza 200,000. Ila baada ya kupata 50,000, 50,000 ndio anakuja kukwambia. Nikwambie wengi wao wanaopata hela kwenye kamari au betting, kwenye vyumba vya betting, yeye atabeti 300,000 anayoitoa 500 500 bila kujua. Yaani kwanza maskini wakubwa. Ninasema hivi, watu wote mnaobeti ni maskini wakubwa. Cha kwanza ni maskini wa akili, cha pili maskini wa ufahamu, cha tatu maskini wa mtazamo, cha nne maskini wa mawazo, cha tano maskini wa nguvu. Hamna uwezo wa kufikiri, hujui ufanye nini ili ufanikiwe. Unaishi bahati nasibu, yani unaishi bila kujua kwa nini unaishi. Wewe ni kama vile ulikosewa kuzaliwa. Unaishi kwa kubahatisha, bahati nasibu. Maana yake ufahamu wako umefungwa, akili yako imefungwa, ufahamu wako umefungwa. Ufahamu wako ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mtu ambaye anabeti ni mtu anayeishi maisha ya kutokujua kwa nini anaishi. Ni mtu asiyejua kusudi la kuumbwa kwake. Maana yake anaishi kwa kubahatisha. Yaani leo ninaweza nikaingiza shilingi 5,000 nikapata, naweza nikapata nikaingiza 2,000 nikapata 20,000, naweza nikaingiza 500 nikapata 10,000, naweza nikaingiza 2,000 nikapata 20,000. Ya wapi? Ya bibi yako. Utakuwa maskini. Na ndio maana wote ambao wana betting, nenda kaangalia hata yule ambaye alibahatika akapata hela ya kubeti mshiko nje, sasa hivi nenda kafuatilia habari zake, fuatilia taarifa zake, hayupo, haonekani, hasikiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wote wanaoishi maisha ya kubahatisha hawana uwezo wa kufikiri, hawana akili ya kufikiri, hawajui wafanye nini ili wafanikiwe. Na ndio maana 500 anaipata haithamini. Anaona sasa bora hii 500 sasa niingize kwenye bonanza. Nikiingiza kwenye bonanza nikacheza nitapata 20,000. Hii 1,000 unaingiza 500 ya kwanza inaenda, 2,000 ya kwanza inaenda, 10,000 ya kwanza inaenda, 5,000 ya kwanza inaenda, 20,000 inaenda. Unakuja kubahatika kupata shilingi 30,000. 30,000 unarudisha tena. Unasema ngoja niingize tena 10,000 nione kama nitapata. Ukibahatika ile 10,000 imeenda, unaona umebaki na 15,000, unaamua kukimbia kurudi nyumbani. Umebaki na historia moja kwamba nimebahatika kupata shilingi 15,000 kwenye betting, ila ulizoziingiza hujazihesabu. Watu wanaoishi maisha ya kubeti ni watu wasiokuwa na mahesabu kwenye akili zao, ni vipofu. Uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe ni nani, kama unaishi maisha ya kubeti, wewe ni kipofu. Haujui, hauna mwelekeo, haujui utoke wapi uende wapi. Acha kubeti, acha kubeti. Kipofu mwenzako ndiye alikutengenezea njia kwa kipofu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kipofu akiongozana na kipofu mwenzake wote watadumbukia wapi? Shimoni. Nguvu kazi ya taifa imekufa. Vijana wengi sasa hivi wamefeli, wamekwama kwenye maisha. Kwa sababu gani? Betting. Nenda kaangalie sasa hivi, nenda kaangalie sasa hivi, nenda kwenye vyumba vya betting, utakuta vijana wengi wako busy na kubeti, wako busy na kubeti. Muulize swali, atapata saa ngapi muda wa kufikiri, muda wa kutafakari, namna gani nifanye ili nifanikiwe, namna gani nifanye ili nistawi, namna gani nifanye ili nipige hatua, namna gani nifanye ili nisonge mbele, namna gani nifanye ili nipate fedha. Hawa ufahamu wao, uwezo wa kufikiri umeondoka. Na ndio maana wakati anayenielewa ni yule ambaye tayari sasa hivi ameshakuwa addicted wa kubeti, ana addiction ya kubeti na anatamani kutoka, hawezi kutoka. Ila yule ambaye ni kipofu mdogo mdogo mpya mpya ndo anaanza kuingia, anaona kwake ni raha. Ila yule ambaye ameshaanza kuteseka, ameshaanza kuuza kitanda, ameshaanza kuuza sabufa, ameshaanza kuuza TV, yule ndo sasa hivi anaumia, anatamani kutoka, ila uwezo wa kutoka hana. Anatamani aache, lakini kuacha namna ya kuacha hana. Mimi nakwambia yupo Yesu Kristo anaweza kutoa hapo.
Amen.
Kwa sababu wakati unaingia ukuingia kwa akili zako, uliingia bila kujua.
Amen.
Yesu anakupenda na anapenda maisha yako. Sasa ilitokeaje? Kwa nini uliingia kwenye betting? Kuna aina ya watu uliwasikia. Ninachokijua, hakuna mtu yeyote yule ambaye amezaliwa anaijua betting, hayupo. Nenda kaangalie matangazo ya betting mengi sana, yaani haiwezi kupita siku bila kusikia tangazo la betting. Linakuja kwenye meseji, ukiwasha TV linakuja biko, ukifanya hivi, mambo mengi, matangazo mengi ya kubeti. Kina baba wengi sasa hivi wanalala kwenye vyumba vya betting. Mke wake akimuuliza ulikuwa wapi, ameingia saa 6 nyumbani, saa 7 nyumbani. Akiulizwa anakuwa mkali, anakuwa mtata, anakuwa mbabe. Kisa betting. Anakwambia kazi, majukumu yalikuwa mengi. Kumbe alipomaliza kazi amemaliza saa 12, akapita kwenye chumba cha kubeti, akaweka hela zikaliwa. Akirudi nyumbani anarudi kama simba mkali, mwamba, simba anaunguruma, ili mke wake asije akamuuliza ulikuwa wapi. Mke wake asije kumuuliza ulikuwa wapi. Unaogopa usiulizwe ulikuwa wapi. Why? Kwa nini? Acha kubeti, unapoteza muda wako. Nimekwambia mtu ambaye anabeti ni mtu aliyofungwa ufahamu wake. Ila ukuingia tu ulisikia kutoka kwenye TV, kwenye redio, kwenye simu yako hiyo unafundishwa. Kuna vijana wenzako ambao bahatisha mwenzako ni anaishi kwa bahati mbaya, ili abatishie kwa Mchina, abatishie kwa Mjapani. Akaenda kwenye vile vimashine vyake kancha bonanza kirta, akaweka. Alivyobahatisha akaja kuambia, ase leo nimepata, nimeenda nimeweka shilingi 1000 nikapata 20,000. Unakuta masaa kadhaa yuko amekaa anang'ang'ana kuchukuchukuchu, anaweka tarr. Yaani zile shilingi zinavyoriaga zinavyomwagikaga, na akili zako ndivyo zinamwagikaga, na ufahamu wako ndivyo unamwagikaga, na mtazamo wako ndivyo unamwagikaga. Baada hapo unajikuta umekuwa mtumwa wa bonanza. Ila ni kwa sababu ya kusikia sana. Ni kwa sababu ya kusikia sana. Kina mama, umbea, ushoga, shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu, njoo nikupe ubuyu, njoo nikupe ubuyu. Huna muda ukaa nyumbani, mzururaji mkubwa, unafanya kichi kwa mama fulani, kwa mama fulani, kwa baba fulani, story vijiweni, kijiwe fulani. Umeharibikiwa. Una muda wa kumtengeneza mtoto, huna muda wa kumlea mtoto. Matusi yamejaa kwenye kinywa chako. Mtoto mdogo anakaa anasikia mama anavyotukana, anakaa anasikia baba anavyotukana. Uli kwa sababu gani? Ya asili ya maisha ambayo umeyajenga ndani yako. Matokeo yake mtoto ameharibika kwa sababu ya kukaa anasikiliza matusi yako. Unakuta katoto kadogo miaka 3 kanatukana matusi makubwa ya nguoni. Unakuta katoto miaka 5 kanatukana kababe. Alafu naona unajisikia sema, mtoto wangu ni jasiri, haogopi. Mwamba, mwamba. Kuna siku atakunyoa nywele hizo na kisu. Sio mkasi wala sio mashine wala sio kiwembe. Kwa sababu atakuwa kiwembe wa mtaa, atakuwa kiwembe wa mji, atakuwa kiwembe wa taifa, atakuwa mrarushwa, atakuwa mvuta unga, atakuwa mnywa pombe, atakuwa mzinzi, atakuwa mkorofi, atakuwa mrafi, atakuwa mgomvi. Kwa sababu ya asili ya maisha uliyomtengenezea, uliyemwandalia, uliyemjengea. Habari tunazozisikia kwa masikio yetu zinaweza zikaathiri maisha yetu. Unataka kuthibitisha? Nenda kaangalie kwa habari ya Adamu na Eva. Eva aliasi. Kitu kilichomfanya Eva anatoka kwenye mstari nini? Aliweza kumpa masikio nyoka. Nyoka akaanza kuzungumza. Dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, dakika ya nne, dakika ya tano, kila anachokisikia akimjengi. Ati Bwana ndivyo alivyoambia msile matunda ya mti ule, matunda ya shamba ile. Akamwambia Bwana, hapana wewe. Bwana amesema kwamba matunda yote tunaweza tukala, ila matunda ya mti wa katikati haturuhusi kufanyaje? Haturuhusi kula. Akamwambia, ase huyu Bwana naye huyu Mungu mtata anaambia msile, kwa nini? Mbona huu mti uko vizuri? Yeye anajua kwamba huu mti mkila mtafanana naye, akili zenu zitafunguliwa, macho yenu yatafunguliwa, mtafanana naye. Kwa sababu ndio maana Mungu anawaambia kwamba msifanyeje? Msile. Adamu Eva akaangalia. Wakati anaongea na nyoka, usisahau nyoka alikuwa ni picha ya shetani.
Alikuwa ni shetani amejificha ndani ya umbile la nini? La nyoka. Wakati anazungumza naye, tamaa inaanza kumvaa Eva. Biblia inasema Eva alipoona ule mti unatamanika, matunda yake yanatamanika, ni mazuri, yanafaa kwa kuliwa. Akaona tena akiula ni kwamba macho yake atafunguliwa, ataweza kuona, ataweza kutambua mema na mabaya. Eva akachukua matunda akafanyaje? Akara. Alipomaliza kula, mimi nina uhakika kwamba baada hapo alipobeba lile tunda akafika kwa Adamu, alianza kumshawishi Adamu. Na Adamu akaingia 18 zake, akaanza kumshawishi, akaanza kumwambia Adamu, mimi na mimi mwenyewe nimekula tena ile tunda ni tamu sana. Usisahau aliyepewa kusudi, aliyepewa maono alikuwa Adamu. Adamu alipomaliza kulila lile tunda tu, pap, macho ya wote akafunguliwa. Alipomaliza kufunguliwa macho akagundua ya kwamba wako uchi, hatima imenyongwa, kesho yao imenyongwa, wakajikuta wameharibikiwa. Mambo aliyoyasikia kwa Eva. Nataka kuangalia mtu wa pili aliyeharibiwa hatima yake kwa mambo ya kusikia. Samsoni. Samsoni na kuwa mwamba, na kuwa jitu lenye nguvu, na kuwa kipande mwanaume mwenye nguvu. Usisahau shetani aogopeshwi na nyama, aogopeshwi na nguvu. Na ndio maana kuna viongozi tuko nao wana sura nzuri, lakini wanatupeleka pabaya, wanatupeleka pabovu. Sura sio shida, umbile sio shida, umri sio shida. Shida ni maono. Shida ni mtu anayejua hatima ya kuumbwa kwake, yale tunayasikia. Samsoni akamsikiliza Delila. Delila ni kiumbe kidogo sana, yani kalikuwa kabinti kwanza kenyewe mbavu, yani kembamba kweli kweli, ila kalivyoanza kumpanga Samsoni, kana mdanganya Samsoni, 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 Samsoni wewe mzuri, Samsoni uko hivi na hivi, Samsoni wewe una nguvu, niambie asiri ya nguvu zako. Baada ya hapo Samsoni akalewa maaba, yale tuyaonayo. Alivyoanza kukaona na kana muonyesha mapaja, kama siku hizi mabinti mnaojitembeza kama nyanya sokoni, maziwa nje, matako nje, mnavaa viskini, mnavaa vichupi. Alafu kuna viongozi ambao hawaoni nyinyi, ila wanaona makanisa. Wabadilike kwa jina la Yesu. Lazima ukae chini ujue. Huu matako nje kila wakati, zinaa, taifa linanuka zinaa. Kila kona ukipita mabango, kila kona ukipita mabango ya zinaa. Mabao, watu wanapanga vibinti vinajiuza ila vijaonwa. Vijana wanaharibika kila siku, kina baba wanaharibika kila siku. Ninashawishika ya kwamba kuna na wengine hata kama wanaonekana wamevaa suti wanaenda kununua huko, na ndio maana wanayaacha, ni wateja wao, ndio maana wanaacha. Sasa lazima ukae chini uangalie maisha gani unayaishi hayo. Yale aliyoyaona Samsoni, akasikia mabembelezi ya Delila. Samsoni wewe ni mzuri, Samsoni wewe uko hivi na hivi, nipe siri ya nguvu zako, niambie Samsoni, nimeambie Samsoni. Akabembelezwa Samsoni, akawa kama nguruwe, akakunwa kunwa Samsoni, akarara akagaragara. Samsoni baada ya hapo akatoa siri ya nguvu zake. Baada ya hapo hatima ya Samsoni ikaishia pale, akatobolewa macho. Baada ya hapo Samsoni hatima ya kuwa mkombozi akaishiriwa kunyongwa na kibinti mbavu chembamba Delila. Mabembelezi ya nani? Ya Delila. Ni kama hivyo walivyo watumishi wengi walivyoharibiwa hatima zao na mabinti, mabembelezi ya Delila. Baba, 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 baba. Kiburi kikapanda. Baada ya hapo ukajikuta tayari umeisha. Jiangalie mara mbili mbili. Yale tunayoyasikia yanaweza yakawa hatima zetu. Unakaa unasikiliza vitu visivyofaa, visivyoweza kukujenga. Sasa naomba nizungumzie yale tuyaonayo. Acha nikupe mfano mwingine watatu kwa habari ya watu ambao kwenye eneo la kusikia. Tunaangalia Musa. Musa Mungu amempa agano, amewafundisha, amewaelekeza wana wa Israeli, wako safarini. Miriam na Haruni wakakaa, wako wanatembea njiani. Miriam akaanza kumshauri ndugu yake, hivi kweli Mungu huyu anasema na kaka peke yake, anajifanyaga anazungumzaga na Musa? Mbona huyu Mungu ndiye aliyetuzuia wanaume wasio wanawake wa kigeni?
Taifa la Israeli wasio mataifa mengine? Mbona Musa ameoa mwanamke wa Kikushi? Wai, kwa nini? Hesabu sura ya 12. Wakaanza kuzungumza, wakaanza kupiga story. Baada hapo, Mungu sio mwanadamu. Alipomsikia Miriam maneno yamekuwa maneno, Mungu akaingilia kati kununua kesi. Baada ya hatima yake, Miriam anakuja kupigwa ukoma. Pale pale mwili wake unageuka pa. Kisa akamsema mtumishi wa Mungu. Ila sauti alianza maneno, ongea ongea. Ongea ongea. Shetani akamjaza uongo, akamjaza kiburi. Baada ya hapo akaanza kupotea kutoka kwenye njia. Yale tuyasikiayo yanaweza yakaua hatima zetu. Yale tunayosikia yanaweza yakanyonga maisha yetu. Yale unayosikia kila itwapo leo, unayoyapa muda wako, yamkini ni season, yamkini ni vijana ambao ni wavutaji wa bange, yamkini vijana wazinzi, yamkini ni kina baba wanaocheza kamari na drafti ambao ndoa zao zimewashinda, na wao wanakushauri wanawake wa siku hizi ni matatizo. Wanawake wana viburi. Yeye ndiye aliyesababisha mke wake aanze kumwonyeshea kiburi. Kwa sababu gani? Wakipanga mipango haipangiki, wakipanga malengo hayapangiki, wakipanga maono hayapangiki. Anamwona ni cha kudanga, akimzuia leo azuiriki, akimzuia kesho azuiriki. Baada ya hapo matokeo yake mwanamke amekata tamaa, amefika hatua ya kunyamaza. Kwa sababu hiyo upendo umepoa, moyo umekufa ganzi. Baada ya moyo kufa ganzi, matokeo yake anajikuta upendo haupo, anaanza kusingizia. Matatizo ya kwake anaanza kuyapanda kwako. Muulize mpaka unafikia hapo, mwanzoni mlikuwa mpendani? Mwanzoni mlikuwa mwelewani? Akikwambia tulikuwa tuelewani, muulize upendo wa kwanza ulienda wapi? Upendo wa kwanza ulienda wapi? Akifanikiwa kujibu ya kwamba upendo wa kwanza umeenda wapi, utakuwa umeshapata majibu ya kwamba tatizo lilianzia kwake. Umenielewa? Sasa usipende sana kusikiliza watu waliofeli. Usijifunze kwa mtu aliyefeli. Aliyefeli atakutengeneza nawe kufanyaje? Kufeli. Yaani ukiambatana na aliyefeli na wewe ni mferi, ni feri ajaye. Yaani ukiambatana na mtu aliyefeli na wewe ni feri ajaye. Yaani ujiangalie vizuri na umeshafeli mpaka hapo. Kwa sababu kanuni alizozitumia zikamfanya feli. Wewe utazitumia zitakufanya faulu. Hekima anayokupa yeye imemfanya yeye afeli, atakupa wewe utafaulu. Inabidi uambatane na Biblia inasema heri kuambatana na mbwa aliye hai kuliko simba aliyefanyaje? Aliyekufa. Yaani hata kama ni mama bonge hivi amejaa kabisa, unamwona mweupe wa sura, mnene kweli kweli, au mrefu amepanda shingo ya twiga, lakini kama ameshindwa ndoa, na kushauri binti usiende kuomba ushauri kwake, atakwambia ni heri ukae hivyo hivyo, wanaume wote mbwa. Ni kwa sababu alifeli. Yamkini alikuwa mdangaji, yamkini alichepuka akafukuzwa. Huwezi jua, huwezi jua. Usijifunze kwa waliofeli. Angalia katikati ya watu wanaosema ndoa zimeharibika, kizazi cha nyoka cha zinaa, wamo wazuri, wamo wanaojua wapi wanatoka, wapi wanapokwenda. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, angalia ni aina gani ya mtu unayemsikiliza. Kama una kiongozi mwenye jicho, na wewe ni kipofu, na nyote mtadumbukia shimoni. Kama una kiongozi ambaye ana mtazamo mzuri, anajua wapi anakwenda, amefanikiwa rohoni, amefanikiwa mwilini, na wewe unakwambia utafeli. Lazima ujue wapi mnatoka, wapi mnakwenda, kwa sababu ile ndio dira yako, ndio kiongozi wako. Sasa angalia ni nani unayemsikiliza kwenye maisha yako, ni nani umempa nafasi kwenye maisha yako kumsikiliza, ni yupi mshauri wako, ni yupi? Lazima uangalie ni vitu gani unavyovishauri. Mimi nataka kuthibitishia kwamba ukitaka kuyapima maisha yako ya kwamba unatoka wapi unaenda wapi, na kuomba nenda kuanzia sasa hivi, angalia marafiki zako watano wa nguvu unaoambatana nao. Alafu hao watano wa nguvu unaoambatana nao, angalia stori zao unazozisikiliza, angalia unavyowasikilizaga, utakuja kupata majibu kwa nini uko hapo ulipo, kwa nini uko hapo ulipo, kwa nini upige hatua, kwa nini usogei, kwa nini usongi mbele? Kwa sababu ya aina ya watu unaofanyaje, unaowasikiliza, mitazamo yao duni, wao failure, hawaoni mbele, hawana nguvu ya maono, hawajui wanatoka wapi wanaenda wapi. Kama baba alivyo na mwana ndivyo alivyo. Chuma unoa chuma. Anayeweza kutengeneza ni mtu wa design yako. Naomba nizungumzie yale tuyaonayo.
Tunaathiriwa sana maisha yetu na vile tunavyofanyaje, tunavyoviona. Vile vitu tunavyoviona vimehusika sana kuyaua maisha yetu, vimehusika sana kuharibu maisha yetu. Leo hii tuna mabinti ambao wako radhi kabisa kuvaa uchi, kutembea uchi. Ila Tanzania hatukuwa na tamaduni za kuvaa uchi. Hatukuwa na tamaduni za mabinti kujiuza. Hatukuwaga na ushoga. Ushoga ukuwepo Tanzania. Yale tuyaonayo, yale tuyasikiayo. Walivyoona kekundu kekundu kekundu, wajinga ndio waliwao. Baada ya hapo wakaanza kuona unafanya hivi unafanya, mpaka sasa hivi mtandaoni mnafundishwa vijana, mabinti, unaona umeelekeza kila kitu, makundi, magurupu, ila kuna kiongozi uyaone hayo. Kwa jina la Yesu nakuombea Mungu akupe jicho la kuyaona hayo, kwa sababu nguzo ya taifa inaharibika, vijana wanaharibika, kina baba wanaharibika. Kwa jina la Yesu, Yesu ayafungue macho yako yaone haya. Vijana wanaharibika, nguvu ya taifa, nguzo ya taifa inakufa, inapotea kwa sababu ya magrupu mabovu, kwa sababu ya vijana wabovu. Ila unaweza usiaone ukaona wanaomwabudu Mungu ndio wanaokosea, ila kuna watu ambao wanafanya uasira, wanaua kizazi chetu. Mashoga ni wengi kila kona. Lazima ukae chini utafakari, uwe na jicho la kuona, unaona nini, unaangalia nini. Season, mama wa nyumbani, Movie. Wewe kazi yako ni kula na kulala na kwenda chooni, alafu unataka usonge mbele, unataka ushinde zinaa, pornography, na kama unaangalia picha za ngono. Unataka kutembea na nguvu za Mungu, picha za ngono unaangalia pornography. Unakaa kwenye makao yasiyofaa. Nenda kaangalia kitabu cha Mithali sura ya 10 na sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 17. Yako mambo saba yaliyochukizwa mbele za Bwana. Na hayo mambo, kiburi cha macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Ukija kuendelea hayo mambo yote ukiangalia watu wanaoishi matendo ya jinsia, Biblia inasema moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Hivi nikuulize swali, wewe na kasino upo, wewe na disco upo, wewe na movie upo, wewe na season upo, wewe na series upo, wewe na vitu visivyo kujenga kila kona, kichi, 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 kichi. Miguu iliyo mepesi ukimbilia maovu. Nikuulize swali, ninataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hujatafuta wafanyabiashara ukajifunza kwao, halafu unasema nataka nifanikiwe. Huwezi kufanikiwa. Adui wa hatima, yale tunayoyasikia. Ukisikiliza, naomba nikwambie sasa, nikufungue. Ukisikiliza mambo yasiyoweza kujenga, hatima yako umeiua. Angalia ni nani unayemsikiliza, angalia ni nani unayempa muda wako kumsikiliza. Kama huwezi kusikiliza vitu vinavyoweza kuisha kesho yako, kuirisha hatima yako, hakuna unakokwenda, unapotea. Uwe ni baba yangu mimi nakuasi. Kama unashinda baa muda wote unaangalia wamama wale wanaokata viuno kwenye baa, wale madansa, ndugu yangu umepotea. Ule wale unaokaa unaangalia mamuvi yasiyofaa, mipira, vijana masaa mawili huku unaangalia mpira, dakika 90 huku unaangalia mpira, una cha kufanya wewe? Maana wote wenye cha kufanya huwezi kukuta muda wote anaangalia hayo mambo. Sio kwamba mimi nakataa usiangalie, angalia, lakini una muda wa kuangalia. Angalia marudio, fuatilia marudio, angalie. Sio dakika 90 kabisa umekaa unamfuatilia mtu ambaye baada ya hapo yeye ameingiza fedha, wewe umeamria yo au tumepigwa, unalia mpaka chozi mwanaume. Kuna vitu vya lazima uviangalie mara mbili mbili. Sio kwamba kila kitu ukipe muda wako. Risaa unalolipoteza ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Dakika unayoipoteza ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Naomba nizungumze kwa habari ya muda, kwa habari ya maisha. Maisha sio miaka, sio mali, sio vitu, sio majengo, sio magari. Maisha ni sekunde moja moja unayopewa kuishi wewe.
Na hiyo sekunde moja moja unayopewa kuishi, hiyo sekunde ndiyo inayokuja kuzaa dakika, ndiyo inayokuja kuzaa saa, ndiyo inayokuja kuzaa siku, ndiyo inayokuja kuzaa mwezi, wiki, inaweza kuja kuzaa mwezi, inakuja kuzaa mwaka, inaweza kuja kuzaa vipindi, inayokuja kuzaa majira, inayokuja kuzaa nyakati. Sasa wakati unakuja kupata hizo nyakati, wakati huu nilifanya hiki na hiki, kipindi hiki nimefanya hiki na hiki, ni sekunde ile. Sasa ile sekunde unayoipoteza, kuna siku utaitolea machozi, utaitolea machozi, hairudii, haijirudii, hairudi nyuma tena, haisogei mbele tena. Utoka uipate kusema kwamba sasa naisogeza mbele, we saa 4 nakusogeza mbele, usije sasa hivi, subiri kwanza. Hakuna. Kama imekuja, imekuja na itakupita huku, hakuna siku utaizuia. Hata Joshua alifanikiwa kusimamisha jua, ila hakufanikiwa kusimamisha masaa. Masaa yalienda, ila jua lilikaa. Ni kama Dar es Salaam, saa inahesabu kabisa, imeshafika saa 11, ila jua limeishirizia. Imefika saa 12 za alfajiri, jua limeshawaka, hilo limetokezea, ila saa inahesabu saa 12 za alfajiri asubuhi, saa 11 alfajiri jua linawaka mapema sana. Ila kuna kwingine ukienda giza totoro, ukienda Bukoba saa 11 giza totoro, saa 12 giza. Why? Kwa sababu gani? Saa haiangalii cha nikusubirie au nikuache, yenyewe huwezi kuisimamisha, inatimiza wajibu wake. Sasa mimi nikuulize swali, unaangalia nini kitakachoweza kutimiza hatima yako? Sasa yale tunayoangalia sana, tunayoyapa muda sana, ndiyo inayotujenga au kutubomoa. Naomba nizungumzie kwenye eneo la ujenzi. Tuangalie kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 kuanzia mstari wa 25. Hesabu sura ya 13 kuanzia mstari wa 25. Kuna watu walipoteza hatima zao kwa sababu ya kuangalia vile vitu walivyoviona. Unaona, vile vitu walivyoviangalia. Hesabu sura ya 13 mstari wa 25.
Inasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Ndio wakarejea baada ya kuipeleleza nchi.
mwisho wa siku 40.
Mwisho wa siku 40
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano wote wa wana wa Israeli
wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa makutano yote ya wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari.
katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na makutano wote,
Wao na makutano yote. Hapa ni yale walioyasikia. Sasa katika kuyasikia kuna yale walioyaona. Wakati wanayaona, kuna waliosikia wakafa moyo, kuna waliosikia wakatiwa nguvu, kuna walioona wakatiwa nguvu ya kusonga mbele, kuna walioona wakafia njiani. Somo endelee.
wakaonyesha matunda ya nchi,
Wakawaonyesha matunda ya nchi kabisa, kwamba matunda haya hapa tumeyaona, nchi Bwana aliyotuahidia hii hapa kabisa, zabibu hizi hapa, tende hizi hapa, tini hizi hapa, almasi hizi hapa, dhahabu hizi hapa. Ndio
Wakamwambia wakasema,
wakamwambia wakasema,
tulifika nchi ile uliyotutuma,
tulifika nchi ile uliyotutuma,
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
na hakika nchi yake hii ni nchi iliyojaa wingi wa maziwa na asali. Kwa nini watoe mrejesho kwa kuongea? Kwa nini waseme kwamba ile nchi imejaa maziwa na asali? Walitakiwa waseme ili wale watu wafanyeje? Waamini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kichochote kile unachokisikia kinaweza kukujenga au kikafanyaje? Kikakubomoa. Ndio.
Na haya ndiyo matunda yake.
Na haya ndiyo matunda yake. Wakaonyesha kabisa haya hapa.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile,
Neno lakini lisitoke kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu, kwa habari ya hatima yako. Lakini
wanaokaa katika nchi ile
watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
ni hodari, ni miji yao ina maboma,
miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki
Ndio. Na pamoja nayo tuliona wana wa Anaki na huko.
huko.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu,
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mwiti na Mwebusi na Mwamori.
na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa
Kalebu hao alitoa taarifa za wale watu vile walivyohodari, vile walivyojijenga, vile walivyostawi, vile walivyojiwekea ngome. Maana yake wanaanza kuwapa wale vitisho, wasikie vile watu walivyojijengea ngome, walivyokaa, maeneo waliokalia ni maeneo ya aina gani, ili wale watu wafanyeje? Waogope. Sasa Kalebu akashangaa, mbona hawa watu ni kama vile wanawapamba adui zetu, ni kama vile wanataka kufanya mioyo ya watu ishuke. Licha ya kwamba Kalebu alitaka kuwatuliza, lakini bado mtu mwenye mtazamo wa kufeli ni mtu wa kufanyaje? Wa kufeli. Mtu mwenye mtazamo wa kufeli ni mtu wa kufeli. Kuanzia leo usikubali kuambatana na mtu mwenye mtazamo wa kufeli.
Amen.
Ndio
Akasema na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
akasema, na tupande mara tukaitamaraki, maana tunaweza kushinda bila shaka. Kubali kuambatana na watu wenye mtazamo wa ushindi. Ndio.
Bali wale watu waliopata pamoja naye wakasema,
Bali wale watu waliopanda pamoja nao wakasema,
hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana na nguvu kuliko sisi.
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Wala hawajapigana nao. Usisahau kwenye nchi wamefanikiwa kuingia, tini wamezipata, dhahabu wamezipata, tende wamezipata, madafu wameyapata, nazi wamezipata, ila wamerudi nazo kabisa, wakathibitisha hizi hapa, matunda haya hapa, maziwa, asali tumeiona, ila sasa ule mji hatuwezi kwenda kupigana nao. Kama walikuwa watu wa kuwaua, yani mtu mwenye mtazamo sahihi alitakiwa kuchanganua akaangalia, kama wangekuwa watu wa kuwaua wangewaua wakati wameingia, ila wamefanikiwa kuingia na kutoka, hawajauawa, maana yake ushindi upo. Sasa ndio huyo mtu akaanza kuambia, akaanza kuwakatisha tamaa. Usikubali kuambatana na mtu mwenye mtazamo wa kukatisha tamaa. Ndio
Wakawaletea wana wa Israeli
wakawaletea wana wa Israeli
habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza.
Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu
Wakasema, ile nchi tuliyoipita ndiyo ni nchi inayowara watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu kutuzidi sisi.
wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili
Kisha huko tuliona Wanefili na wana wa Anaki,
waliotaka kwa hao Wanafeli, tukajiona nafsi zetu
tukajiona. Biblia inasema hivi, hawakuwaona wao, wakajiona. Mstari wa 33, tukajiona nafsi zetu kuwa kama nini? Kama mapanzi.
kama panzi.
Tukajiona nafsi zetu zikawa kama nini? Kama mapanzi. Halafu Biblia inasema kwamba na wao ndivyo walivyofanyaje? Ndivyo walivyotuona sisi. Kumbe adui yako hawezi kukuona nje ya vile ulivyojiona. Yaani adui yako hawezi kukuona nje ya vile ulivyojiona. Na ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7 Biblia inasema kwamba maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali sura ya 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Ili usonge mbele lazima ujione kutokea ndani yako. Ili ufanikiwe lazima ujione kutokea ndani yako. Uanze kupiga hatua sawasawa na vile unavyojiona. Usitake mtu akupe mtazamo wa maisha yake ili uishi. Usitazame mtu akupe namna yeye anavyoona ili wewe nende sawasawa na vile anavyofanyaje, anavyoona. Tembea na wenye hekima na utakuwa na nini? Na hekima. Kwanza jione ndani, amua kuishi sawasawa na vile unavyojiona ndani, amua kutembea sawasawa na vile unavyojiona ndani, amua kuishi sawasawa na vile Mungu ambavyo amekusuka uwe na uwe na mtazamo sahihi kwa habari ya maisha yako.
Kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya kipawa na karama ulichonacho, na Mungu akubariki. Mwambie Bwana Yesu ya kwamba ndani ya dakika moja, mwambie Bwana Yesu, naomba unipe watu sahihi wa kuambatana nao, naomba unipe neema ya watu wa kutembea nao, watu wa kuwasikiliza, watu wa kujifunza kwao. Mungu nipe neema, nipe watu wa kuwasikiliza, watu wa kujifunza kwao, watu watakaoniongoza. Nipe mtazamo sahihi kwa habari ya maisha yangu. Roho za ukata tamaa na kukatisha tamaa zitafanya kazi ndani ya maisha yangu. Dakika moja, nena kwa lugha, omba hapo ulipo. Resandarabakoria shagadabaradea embrezotoria mando mandosa valospaska resandarabakoria shagadabaradea embrezuza bazu embrezotoria mando mandosa valospaska, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akupe mtazamo sahihi. Bwana Yesu akufungulie neema ya macho ya kiungu, ufahamu wako ufunguliwe, macho yako afunguliwe, mtazamo wako ufunguliwe, akili yako ifunguliwe, roho yako ifunguliwe, nafsi yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe watu sahihi wa kujifunza kwao. Bwana akupe watu sahihi watakao kuelekeza, watakao kuongoza, watakao kufundisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu sahihi wa kuambatana nao, watu sahihi wa kujifunza kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu sahihi wa kusikia, utakaowasikiliza wakaijenga hatima yao kwa hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Sio kila kitu ambacho kitapata nafasi ndani ya moyo wako kisichokuwa sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu ayatengeneze maisha yako na kuifinyanga hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe.
Mungu umefeli.